Jambo la nne, sifa, tabia ya neno la Mungu au pekee na utofauti. Sasa ili kutofautisha neno la Mungu na kile kinachodhaniwa kuwa ni neno la Mungu. Unajua kuna neno la Mungu lakini kuna kile kinachodhaniwa kwamba ni neno la Mungu, lakini kumbe sio neno la Mungu. Ili sasa kuweza kutofautisha, neno la Mungu huwa lina sifa. Neno la Mungu lina tabia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama ambavyo tumeona Biblia au neno la Mungu, Biblia ndiyo yenye sifa ya kuitwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni la kipekee sana ili kutofautisha na kinachodhaniwa kuwa ni neno la Mungu. Tunaona neno la Mungu kama ambavyo tumeona ni lile neno ambalo Mungu aliwaambia Adam nao kwenye Mwanzo 2:16-17. Lakini tunaona kwenye Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5 nyoka alichokuwa anamwambia Hawa. Hawa alidhani ni neno la Mungu. Tuko pamoja? Alidhani nalo ni neno la Mungu. Na tunaona akawa amepotoshwa. Na Timotheo wa kwanza 4:1 anasema Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwenye ile Mathayo sura ile ya 13. Mathayo sura ile ya 13. Mathayo 13 mstari ule wa 24 mpaka 25. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Unaona? Tunaona Adam nao walipewa nini? Neno la Mungu. Sawa? Lakini shetani labda alijua kwamba watu wamelala. Ndio akaenda kupanda nini? Magugu. Yaani alienda na yeye akiwapatia kama Mungu alivyowapatia neno lake. Alitumia neno hilo hilo, ila kulikuwa na hila ndani yake. Unaona, anasema, anamwambia mwanamke ati hivi. Alafu akasema kinyume. Yaani akawa anawaonyesha kama vile Mungu kuna kitu amewaficha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakafikiri nalo ni neno la Mungu, kumbe haikuwa neno la Mungu. Lilikuwa linafanana tu na neno la Mungu. Unajua magugu na ule mtama mwingine, ile mbegu ya mtama ambayo ni njema, wakati mwingine inapokuwa imeota, unapoiangalia kwa macho hivi huwezi ukatofautisha. Na ndio maana wanafunzi wake kwenye lile swali walimuuliza Yesu, sasa tukang'oe yale magugu kwa sababu yamekuwa pamoja na ngano? Yesu akawaambia, mnaweza mkakosea. Badala ya kung'oa magugu mkang'oa na ngano. Na huwezi kujua mtu ambaye Mungu amemkubali. Sisi tunaangalia tu kwa macho. Kuna watu ambao wanawahukumu watu kulingana na madhehebu yao.
Lakini yupo Mungu anayejua ngano na magugu. Na Yesu akawaambia wanafunzi wake wasubiri, kuna wakati utakuja ngano safi itavunwa na yale magugu yatakusanywa pamoja na yatawekwa motoni. Motoni maana yake ni jehanamu. Kuna wakati ambapo kila mmoja atadhihirika, kwa sababu Biblia inasema kwa maana sisi sote imetupasa kudhihirishwa kwenye kiti cha enzi cha hukumu, na kila mmoja atatoa hesabu yake sawa sawa na matendo yake aliyoyafanya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ili kutofautisha na kile kinachodhaniwa ni neno la Mungu, jambo la kwanza, neno la Mungu lina nguvu. Lakini pia kama ambavyo tumeona, neno la Mungu lina tabia au lina sifa ya kutimia au kufanikiwa. Neno la Mungu lina sifa ya kutokushindwa. Haleluya. Neno la Mungu lina sifa ya kutoanguka chini. Ndio maana Yesu akasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kwenye kitabu cha nabii Yeremia, Mungu anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Lakini neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Li hai kwa sababu limevuviwa na pumzi ya Mungu. Neno la Mungu ili liitwe neno la Mungu ni lazima liwe ni neno ambalo ni hai. Ili liweze kuwa neno la Mungu ni lazima pia lifae kwa mafundisho. Hiyo ni kwenye Timotheo wa pili 3:16. Ndio tunapata haya ambayo nimeanza kuyatamka. Kisoma hapo utaona. Lakini pia tunaona sifa nyingine ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni lazima litoe maonyo. Inapofika mahali pa kuonya, litaonya. Ukisoma katika Agano la Kale, unaona Mungu anawataja wachungaji ambao hajawatuma. Anasema, ole wenu wachungaji mnaotibu jeraha nje nje, yaani hamwaonyi watu. Mkiwaambia wanapokusanyika kwenye majumba ya ibada, mnawaambia amani amani, wakati hakuna amani ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo unapoona mahali unaambiwa hapa pana neno la Mungu lakini hakuna maonyo, hapo sio neno la Mungu. Lakini anasema pia kwa kuwaongoza watu. Yaani neno la Mungu kila wakati linakuwa na tabia ya kukuongoza. Alikuongozi katika mambo mabaya, linakuongoza katika mambo mema. Alikuongozi katika njia mbaya, linakuongoza katika njia ya haki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini neno la Mungu linafaa kwa kuwaadibisha watu makosa yao. Kuwaadibisha, yani kuwaweka katika nidhamu. Ni neno la Mungu tu linaloweza kukuweka katika nidhamu. Hapa tuna watu wanaweza wakasema, na Kuhusu na tabia yako yoyote ile, lakini hiyo tabia haiwezi kubadilika kama hujapokea neno la Mungu likubadilishe. Watu hata waimbe na nyimbo, si unajua kuna ujumbe unapitia kwenye nyimbo pia, na unakuta mtu na yeye anaimba, anaimba, lakini hicho kitu akiishi. Anaimba tu, kuimba ni rahisi, lakini kukiishi hicho kitu inakuwa ni shida. Kwa hiyo ni neno la Mungu tu ambalo linaweza likamwadibisha mtu, lina sifa ya kumwadibisha mtu. Lakini ni neno la Mungu tu ambalo lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Ni neno la Mungu tu. Lakini neno la Mungu tu ambalo linaweza kuchoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Ni neno la Mungu tu ambalo lina nguvu hiyo. Kwenye Yeremia 23:29 pia anasema, je, neno langu si kama moto na nyundo iwezayo kuvunja mawe vipande vipande? Neno la Mungu la kweli ni lazima liwe kama moto. Na mwimbaji mmoja akaimba baada ya kuguswa na neno la Mungu akaokoka, akaimba akasema, neno la Mungu ni moto, tena ni moto, lilinichoma na mimi nikaokoka. Sasa hapo shida inaweza ikawa kuna neno la Mungu ambalo ni moto, lakini mwitikio wa wale watu ukawa mbaya. Lakini kunaweza kukawa na neno la Mungu ambalo ni moto, kulingana na mwitikio wa watu, wale watu wanapokea mabadiliko. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sifa nyingine ya neno, neno la Mungu linaokoa. Warumi 18:10. Nasema kwa maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa ukiri hata kupata nini? Wokovu. Anasema imani huja kwa kusikia neno la nani? La Kristo. Kwa hiyo mtu anaposikia na kuamini neno la Kristo anaokoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini neno la Mungu pia ni silaha. Haleluya. Neno la Mungu ni silaha. Kwenye Waefeso sura ile ya 6. Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 17 kipengele B. Tunasoma hivi: na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu pia ni silaha. Lina sifa ya kukulinda wewe, lina sifa pia ya kushambulia adui. Unaona Yesu yeye kwa shetani alitumia tu neno la Mungu. Shetani akashindwa, Biblia inasema akamwacha akaondoka zake. Na ndio unaona Yesu alishinda sio kwa sababu alikuwa ni Mungu, sio kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Yesu alishinda kwa kutumia tu neno la Mungu, ambalo neno la Mungu ndilo ambalo tumepewa na sisi pia. Ndio maana mtunga Zaburi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Neno lina nguvu. Na mtu anayeshindwa ni kwa sababu tu ameliacha neno la Mungu. Ukitaka kushindwa wewe acha neno la Mungu, weka neno la Mungu pembeni. Lakini neno la Mungu linaponya magonjwa. Neno la Mungu linaponya magonjwa. Zaburi ile ya 107 mstari ule wa 20. Zaburi ya 107 mstari ule wa 20.
Tunasoma hivi: ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Na sehemu nyingine anasema penye neno la mfalme pana uponyaji. Yaani kupitia neno hili hili unalolisikiliza unaweza ukapokea uponyaji kwa kusikiliza tu hili neno bila hata kuombewa. Watu wengine sasa hivi wanataka, wanapohitaji maombi wanataka si mpaka wawekewe mikono na mtumishi fulani, mpaka waanguke. Na hata hao watumishi wanalazimisha, wanapomwombea mtu asipoanguka wanamlazimisha, wanamsukuma. Tumeona vituko vingi. Mungu atusaidie sana. Sasa ukifanya hivyo ni kama unalifanya neno la Mungu halina nguvu. Wakati tumesoma kwamba neno la Mungu litafanikiwa na kutimiza makusudi yake, halitashuka bure. Na kwa sababu ni tabia yake ya kuponya, litaponya. Litakuponya hata hapo unaponisikia neno la Mungu. Amini neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tabia nyingine au sifa nyingine ya neno la Mungu ni kwamba neno la Mungu limehakikishwa. Yaani limejaribiwa, limepitishwa kwenye vipimo na likafanikiwa. Neno la Mungu linafananishwa au ni sawa na dhahabu ambayo imesafishwa kwa moto. Kwenye Mithali sura ile ya 30 mstari ule wa 5 tunasoma hivi: kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yaani kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hili neno limehakikishwa. Shida inakuja kwenye nini? Kwenye tafsiri na kutotumia neno la Mungu kwa halali. Kuwa na tafsiri mbaya ya neno. Lakini kwenye Ufunuo sura ile ya 3 mstari ule wa 18 tunasoma hivi: nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Sasa hapa anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Sehemu nyingine anasema njoni mnunue bila fedha wala dhahabu. Neno la Mungu haliuzwi, karama haziuzwi, vipawa haviuzwi. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmepewa bure vipawa, mmepewa bure karama, kwa sababu mmepewa bure na ninyi toeni bure. Na neno la Mungu ni bure. Anasema njoni mnunue bure dhahabu iliyosafishwa kwa moto, ambayo ni neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kipengele cha 5, changamoto za neno la Mungu katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Haleluya. Changamoto ya kwanza ambayo neno la Mungu linakutana nayo ni mwitikio mbaya kwa walengwa. Tuko pamoja? Mwitikio mbaya kwa walengwa. Luka 8 mstari ule wa 4 mpaka wa 8. Luka 8 Mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia. Unaona? Unaona hilo neno la Mungu ni kama mvua inavyoshuka, inashuka maeneo yote, lakini hayo maeneo yanatofautiana. Zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Lakini jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu kwenye eneo la 4 tunaona kukawa na mwitikio, mwitikio mzuri. Anasema nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa 1 kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Kwa hiyo unaona, tumeona kwamba neno la Mungu linafananishwa na maji, na tumeona nguvu yake, nguvu ya neno la Mungu na kile ambacho neno la Mungu linaweza kufanya. Lakini tunaona neno linaposhindwa kutimiza makusudi yake au mapenzi yake, kama ambavyo tumesoma kwenye Isaya, kipingamizi ambacho neno linakuwa limepata, kipingamizi cha kwanza ni ule mwitikio kwenye yale maeneo ambayo yalikusudiwa. Tunaona hata Mungu atusaidie sana. Mwitikio wao ulikuwa mbaya, hawakuwa na mwitikio mzuri, kama kwenye hayo maeneo ambayo tumeona mbegu zilimwagika lakini hazikuendelea. Yaani neno lilifika, neno, wawasilishaji wa neno, wawasilishaji wasiokuwa na sifa. Kama neno la Mungu lilivyo na sifa, linataka, linawahitaji hata wale wanaoliwasilisha wawe na sifa. Kama vile Mungu alivyo mtakatifu, ndivyo anavyotaka na watu wake wawe watakatifu. Kwenye Mathayo 24 mstari ule wa 24, Yesu alipoulizwa na wanafunzi wake kuhusiana na dalili za kuja kwake na mwisho wa dunia, anawaambia ishara mbalimbali ambazo zingetokea. Lakini moja ya mambo ambayo anawaambia kwenye ule mstari wa 24 anasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza, kama yamkini hata walio wateule. Mungu atusaidie sana. Tunaishi katika kipindi cha mwisho kinachojulikana au Biblia inakiita nyakati za hatari, nyakati mbaya. Yesu anawaambia kama yamkini hata walio nini? Wateule watakuwa kwenye hiyo hatari. Na hii neno la Mungu linashindwa kufanikiwa au linakutana na kikwazo kwa sababu watu hata kile ambacho manabii wa uongo wanakisema wao wanachukulia kwamba ni neno la Mungu. Ishaji wasio na sifa.
Wanashindwa kupambanua, na ndio maana unaona Yesu Kristo alipoliacha kanisa aliliacha na zile huduma tano ambazo zimeandikwa kwenye Waefeso 4:11 na kuendelea. Lakini pia Yesu aliliacha kanisa na karama zile tisa ambazo zimeandikwa kwenye Wakorinto. Zile karama ambazo zimegawanyika kwenye makundi matatu, lakini kundi mojawapo ni kundi la karama za ufunuo zinazohusika na ufunuo. Hapo unakutana na karama ya neno la maarifa, unakutana na karama ya neno la hekima, lakini unakutana na karama ya kupambanua roho. Sasa kwenye kupambanua roho, haleluya, ndipo unapoweza kujua wawasilishaji wasio na sifa na wawasilishaji wenye sifa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini changamoto nyingine ya neno la Mungu ni neno la Mungu kutotolewa kwa tafsiri ambayo ni sahihi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona Nikodemo alipomwendea Yesu akamuuliza maswali, Yesu anamwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo alipata shida kwenye hiyo tafsiri ya kuzaliwa mara ya pili. Akaanza kusema niingie mimi ni mtu mzima sasa, nirudi tumboni mwa mama yangu? Inawezekanaje mimi kuingia tena tumboni mwa mama yangu? Lakini Yesu anampa tafsiri sahihi, anamwambia wewe mwalimu, mtu mkubwa, hujui mambo haya? Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo neno linapokuwa na tafsiri sahihi linaweza likafanikiwa katika lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Lakini neno linalokosa tafsiri sahihi, ndio hicho Yesu alisema ni sawa na, anasema andiko huua bali roho huuisha. Unajua kuna watu wanatumia vibaya maandiko na wamesababisha majanga ambayo yamegharimu watu wengi. Lakini changamoto ya nne ni neno la Mungu kutotumiwa kwa halali. Timotheo wa pili 2:15. Timotheo wa pili halali, neno la kweli. Lakini Wakolosai 3:16 anasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu, sio tu likae kwa wingi, katika hekima yote. Na jambo jingine ni kuchanganya neno la Mungu na mapokeo ya kidhehebu au kidini au uongo. Yaani kitu ambacho sio neno la Mungu. Mungu linajitegemea, wao wanachanganya na mapokeo ya dini zao, wanaacha neno la Mungu. Wakorinto wa pili 4:2 tunasoma hivi: lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo changu kugoshiwa. Wakorinto wa pili 2:17 Kugoshiwa, yani neno kugoshi ni kuchakachua, yani kuchakachua, yani kuondoa katika ule ubora. Ni kama vile maziwa halisi yanavyoweza kufanya nini? Kuongezewa kitu kingine au kutiwa maji, kuongezewa maji, yanapunguziwa ule neno la Mungu liweze kuwa na athari chanya, liweze kuwa na matokeo, mabadiliko yaweze kuonekana, ustawi uweze kuonekana. Kuna mambo ambayo yanawezesha. Jambo la kwanza, kushika sana neno la Mungu na kutoliacha au kuruhusu pando la Ibilisi. Tuko pamoja? Kosa ambalo Adam na Hawa lilifanya kwenye bustani ya Edeni, walipewa neno kwenye ile Mwanzo 2:16-17, lakini tunaona hawakuweza kulishika hilo neno. Na kwenye Mwanzo 3:1-5 unaona Ibilisi akawasababisha wakaacha neno la Mungu. Na kwenye Ufunuo 3:11 anasema shika sana ulicho nacho asije mtu akaitwaa taji yako. Sasa watu wengine wakati mwingine wahubiri tunakosea. Tunawaambia watu washike sana walicho nacho bila kujua wameshika nini. Mtu hajashika neno la Mungu, wewe unamwambia ashike sana alicho nacho. Kumbe mtu anayetakiwa kushika ni yule ambaye tayari ana neno la Mungu, amepewa lile neno la Mungu, ana lile neno la Mungu ndani ya moyo wake. Anatakiwa alishike sana, kama mtunga Zaburi anavyosema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Yaani kwa maneno mengine anasema moyoni mwangu, yani nimelishikilia hili neno, siwezi kuliachia. Lakini jambo la pili ni kulipokea neno la Mungu si kama neno la wanadamu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 13 tunasoma hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu, lile neno la ujumbe la nani? La Mungu, mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mtume Paulo anapoliandika kanisa la Tesalonike, anaona lilikuwa limeongezeka, limekuwa, limeongezeka katika imani, limeongezeka katika upendo, na watu walikuwa wanasema mambo mazuri, walikuwa wanasema ushuhuda mzuri kwa ajili ya kanisa la Tesalonike. Lakini Mtume Paulo anasema hayo yote yametokea mpaka kanisa la Tesalonike likawa hivyo kwa sababu tu anaonyesha hapa siri. Anasema lile neno ambalo tuliwafundisha, ambalo ni neno la Mungu, mlilipokea. Siri moja, walilipokea kama si neno la wanadamu. Hawakulipokea kama neno la Paulo, walilipokea kama neno la Mungu. Na kwa sababu walilipokea kama neno la Mungu, maandiko yanasema hilo neno lilipata nafasi ndani ya mioyo ya watu na likatenda kazi. Haleluya. Unajua hata wakati ule wa Yesu, Yesu alipokuwa anawaambia neno la Mungu, wakasema huyu ni mwana wa Yusufu, tunamjua na maumbu wake ni fulani na fulani wako hapa, amekuwa tunamuona. Kwa hiyo neno la Mungu alikuweza kutenda kazi kwao kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kulipokea neno la Mungu si kama neno la wanadamu. Neno la Mungu litatenda kazi ndani ya yule anayelipokea. Lakini jambo la tatu linalowezesha ni kuheshimu uumbaji wa Mungu. Kuheshimu uumbaji wa Mungu. Adam na Hawa Mpaka wanaasi na wakatusababishia matatizo haya, hawakuheshimu uumbaji wa Mungu. Kwa sababu kwenye Mwanzo 2:15 aliambiwa wailime na kuitunza bustani, watunze kitu ambacho wamekabidhiwa. Lakini tunaona kwenye ile Mwanzo 3 hawakuweza kufanikiwa. Kwenye ile Mwanzo 3:6 anasema mwanamke alipoona ule mti watamanika kwa macho, akachuma lile tunda akala, akampatia na mmewe Adamu, naye akala. Kwa hiyo unaona neno la Mungu likapata kipingamizi kwa sababu unajua kila kitu kinaongozwa na dhamira. Kusudi lako ni nini? Dhamira yako ni nini? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo jingine ni kumtegemea Mungu kuliko vitu vingine vyote vinavyotegemea mbingu. Unajua hivi vitu vyote vinategemea mvua na theluji ishuke. Hivi vitu vyote, si ndio? Haleluya. Ili ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake aliwafundisha ile sala ya Bwana, anasema ufalme wako uje. Sema ombeni ufalme wako uje. Yaani neno la Mungu lishuke kutoka mbinguni. Jambo jingine, Mungu anajali mahitaji ya wanadamu aliowaumba. Kama ambavyo tumeona kabla ya mwanadamu kuumbwa, Mungu alitengeneza kwanza mbingu na nchi, aliziumba mbingu na nchi. Lakini pia aliweka mfumo endelevu kwa ajili ya mahitaji ya mwanadamu. Kwenye Mwanzo 8 mstari ule wa 22 tunasoma hivi: muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alishaweka, anajua kwamba tunahitaji mvua na theluji kutoka juu. Sawa? Kwa hiyo alishaweka mfumo unaosababisha majira kubadilika. Dunia inapozunguka katika muhimili wake, usiku na mchana unasababisha pia majira kufanya nini? Kubadilika. Kunakuwa na kiangazi na masika. Sawa? Na ndio maana mvua haiwezi kunyesha kiangazi, inanyesha tu wakati wa masika. Kwa hiyo tayari hiyo inaonyesha kwamba Mungu anajali maisha ya nini? Ya wanadamu, kwa sababu alishaweka mfumo. Na kuna neno jingine linasema aliamuru pia bahari isivuke nchi kavu. Ameiwekea bahari mipaka, kwa sababu Mungu anajali mahitaji ya wanadamu. Tunaona watu wamejenga karibu na bahari kabisa kule, wamejenga magorofa yao karibu na bahari. Wanafanya hivyo kwa sababu wanajua Mungu aliwekea mipaka nini? Bahari haitavuka. Lakini jambo jingine linalowezesha ni kwamba kutoa neno la Mungu kwa watu wengine ili kuona ustawi. Yaani neno la Mungu ambalo Mungu yeye ametupatia ili liweze kufanikiwa ni lazima tulitoe. Sawa? Yaani usiwe tu mtu wa kupokea neno la Mungu na unakaa nalo. Unatakiwa ulitoe.
Unaona Petro alipopokea tu ile siku ya Pentekoste kwenye ile sura ya pili kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 anaanza kutoa. Anakutana, anamkuta yule kiwete ambaye amekaa pale mlangoni muda wote, anamwambia sasa nina kitu ambacho ninacho. Sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho nitakupa, ndicho nikupacho. Simama uende kwa jina la Yesu. Yule kiwete akasimama. Kwa hiyo unapotoa neno la Mungu unalifanya lile neno lifanikiwe, unaliwezesha lile neno la Mungu kufanikiwa. Lakini unapokuwa na utii na unyenyekevu unaliwezesha pia neno la Mungu kufanikiwa. Kwenye ile Luka 5:4-5 tunapata habari za Petro. Anaambiwa neno la Mungu na Yesu, anasema kwa sababu ya neno lako nitazishusha nyavu. Yaani siwezi, ingekuwa ni kitu kingine nisingefanya, lakini kwa sababu ni neno lako nitafanya. Neno lako ndio ninalolipa kipaumbele. Lakini jambo jingine ni kuepuka dhambi au uasi, kuepuka dhambi zinazoweza kusababisha mvua na theluji kutoshuka. Tuko pamoja? Mvua zinaweza zikazuiliwa kwa sababu ya dhambi. Kwenye ile Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili anasema, mkono wa Bwana haukupunguka, wala sikio la Mungu si zito hata lisiweze kuwasikiliza wanaoomba. Isipokuwa dhambi zenu ndizo ambazo zimewafarakanisha ninyi na Mungu. Na hata mkiomba Mungu asikii, anaziba masikio yake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unapoepuka dhambi unawezesha neno liweze kutimia, kama ambavyo tumeona kwamba neno la Mungu litafanikiwa na kutimiza makusudi yake kama vile Mungu alivyolituma. Mvua isiponyesha ni kwa sababu ya dhambi. Lakini wakati mwingine mvua inanyesha bila utaratibu, kama ambavyo nimesema kwenye Yakobo 5:7 anasema kama vile mkulima anavyovumilia mazao ya ardhi yapate mvua ya kwanza na ya pili, mvua ya kwanza na ya mwisho. Haleluya. Anasema kadhalika na ninyi vumilieni. Sasa unaona anaposema mvua ya kwanza na ya mwisho, ina maana hiyo mvua inanyesha kwa utaratibu mzuri. Haleluya. Lakini wakati mwingine mvua hazinyeshi kwa utaratibu mzuri kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Mungu badala ya mvua kuwa baraka, mvua inakuja kama laana. Zinakuja mvua za mafuriko, zinapiga majumba, zinaharibu, zinaleta uharibifu kwenye mashamba, watu wanakufa kwa sababu ya dhambi. Dhambi ni kitu kibaya. Jambo la mwisho linalowezesha, unajua sisi sote tunajifunza neno la Mungu. Kwa hiyo baada ya kujifunza neno la Mungu tunatakiwa tuishi sawasawa na neno la Mungu. Haleluya. Na kuishi sawasawa na neno la Mungu kama ambavyo Yesu alimwambia Shetani, mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Maana yake ni kwamba tunamtegemea Mungu kwa kila kitu, sawasawa na mtoto mdogo anayemtegemea baba yake. Bwana asifiwe sana. Tunapoangalia habari za Naomi na Ruthu kwenye kitabu cha Ruthu, tunaona Naomi pamoja na Ruthu na Orpa, baada ya kukutana na yale majanga waliyokutana nayo, ikafika wakati wa Naomi sasa kurudi Bethlehem, kwa sababu amesikia ya kwamba Mungu amewaajilia watu wake na chakula kimepatikana. Aliondoka kule kwa sababu ya njaa, na kwenye nchi ya ugeni akakutana na majanga ya kufiwa na mume wake pamoja na watoto wake wa kiume wawili. Sasa amebaki na wakweze wawili.
Anawaaga sasa, anawaambia ninyi bakini, kwa sababu kwanza ninyi umri wenu bado ni mabinti, mnatakiwa mpate waume wengine wa kuwaoa. Lakini mimi sasa ninakoenda huku sina watoto tena wa kuwapa. Kwa hiyo ninawaruhusu mrudi kwenu mkaendelee na maisha mengine, mkapate wanaume wawaoe. Sasa katika hao wawili tunaona Orpa yeye akafurahia kuambiwa hivyo, lakini Ruthu yeye akakataa, akamng'ang'ania Naomi, anamwambia sitakuacha, kwa sababu alishajua, alishasikia neno la Mungu kutoka kwa Naomi na akalielewa na akamfahamu Mungu wa kweli. Anamwambia sitakuacha popote utakapokuwa, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Utakachokula chakula chochote na mimi nitakula, utakapozikwa na mimi nitazikwa hapo hapo, siwezi kukuacha. Kwa hiyo unaona Naomi alikuwa tayari kuishi sawasawa na neno la Mungu, kuishi sawasawa na ule ufahamu ambao alishaupokea kutoka kwa Ruthu. Alikuwa tayari kuishi kulingana na ule ufahamu ambao aliupokea kutoka kwa Naomi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuishi sawasawa na neno la Mungu ni kutojisumbua au kusumbukia maisha, kwa sababu Mungu ndiye mtoaji ambaye huwanyeshea mvua wabaya na wema. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona wema wa Mungu kwenye ile Mathayo 5:45 kipengele B, anasema Mungu huwanyeshea, huangazia jua wema na waovu, huwanyeshea mvua wabaya na wema. Bwana asifiwe sana. Anawaambia wanafunzi wake kwamba nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kujifunza yashika haya yote ambayo tumejifunza pamoja na haya ambayo yanawezesha neno la Mungu kufanikiwa katika maisha yako, kama vile neno la Mungu linavyosema kwamba neno la Mungu halitashuka bure, litafanikiwa na kutimiza makusudi yake. Kuanzia leo na kuendelea, utaona neno la Mungu likileta mabadiliko katika maisha yako. Haleluya. Neno la Mungu litakuondoa katika ukame, katika ukavu na kukuingiza katika ustawi. Ndivyo neno la Mungu linavyofanya. Neno la Mungu litakuondolea magonjwa na litakupatia uponyaji unaohitaji. Neno la Mungu litakuondoa kwenye kudharauliwa, litakuweka kwenye heshima na kumketisha na wakuu. Hayo yote yanafanyika tu kwa sababu ya neno la Mungu. Maandiko yanasema neno la Mungu halitashuka bure, litafanikiwa na kutimiza makusudi yake. Na iwe hivyo katika maisha yangu, na iwe hivyo pia katika maisha yako. Neno lile ambalo umekuwa ukisikia, neno la kweli, injili ya kweli ambayo umekuwa ukisikia, ulioisikia leo na unayoendelea kusikia, ikalete mabadiliko katika maisha yako. Haleluya. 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 Tunaweza kusimama kulipokea hili neno. Ndime kushukuru kwa neema yako ya ajabu. Umekuwa mwema kwetu.
Asante kwa Roho yako Mtakatifu, msaidizi uliyetupa, anayetuongoza na kututia katika kweli yako. Asante kwa Roho yako Mtakatifu anayetufundisha, ambaye ni mwalimu. Asante kwa sababu neno lako uliloliachilia siku ya leo litakwenda kutimiza makusudi yake kama ulivyokusudia. Litafanikiwa na kutimiza mapenzi yake kwa kila mmoja wetu. Mungu mwema, tunapoondoka mahali hapa, Roho yako Mtakatifu atusaidie na kutuwezesha kutendea kazi yale yote maarifa ambayo umetupatia siku ya leo, kwa sababu unasema tusiwe wasikiaji tu, bali watendaji wa neno. Tunahitaji nguvu zako zitakazotusaidia na kutuwezesha kutendea kazi neno lako. Mungu mwema, tunakushukuru hata kwa ajili ya karamu hii ambayo uliandaa na umeweza kutushirikisha kama ulivyofanya kwa wanafunzi wako wa kwanza. Tunaamini zile baraka ambazo umezikusudia kupitia karamu hii, kila mmoja wetu aliyeshiriki amezipokea, na wewe Mungu utatukuzwa katika maisha yake, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Nitawatakia baraka za Bwana. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Na Mungu awabariki. Amen. Haleluya.